Kwenye uzalishaji mara nyingi kuna kitu kinaitwa waste management. Kwenye uzalishaji mara nyingi sio kila kitu ambacho utazalisha kitatoka kwa kadri unavyotaka. Sasa kuna kitu kinatokea ambacho kiko ndivyo sivyo, ambacho hakitakiwi kwenda kwa mteja. Kwa hiyo ndio maana inakuja issue au concept inaitwa waste management. Kwenye waste management, ALAF hizi waste management zinaziita kwa jina la seconds. Seconds huwa zina grade. Kuna grade 1, grade 2 mpaka grade 3. Na sababu ya kuwepo hiyo seconds, lengo letu ni kwamba mteja tunamzalishia kitu ambacho ni premium. Kitu kikiwa na mapungufu yoyote yale, kama bati labda lime scratch somewhere, au kuna tundu limetengenezwa kutokana na production line, au kitu chochote ambacho ni tofauti na bati ambalo liko katika kiwango cha premium, huwa tunatreat kama seconds. Kwa hiyo kwenye seconds ndio kuna hizo grade ambazo ni kuna grade 1, 2 na 3. Inategemea na muonekano. Muonekano ukiwa angalau mapungufu yakiwa machache ni grade 1. Mapungufu yakiongezeka grade 2. Mapungufu yakizidi sana inakuwa grade 3. Kwa hiyo tunazigrade hivyo hizo scraps zetu kwa ajili ya sababu ya kufanya grade. Mtu anaweza akaniuliza akasema hizi ni scraps au hizi ni seconds. Kwa nini nafanya grade? Nafanya grade kusudi iweze kutusaidia sisi wenyewe tunapoziuza tusije tukapata hasara. Kwa sababu kumbuka grade 1 tutaiuza juu, grade 2 itapungua kidogo, grade 3 itapungua kidogo, kusudi tuweze kupata mapato kupitia kwenye hizo grade. Na mara nyingi kwenye uzalishaji hizi scraps au seconds hazitakiwi kuzidi 3%. Huwa tunajitahidi sana. Lengo letu ni kuwe na zero, lakini huwezi kuwa na zero, lazima kutakuwa na kinachotokea in between kwenye production line, lazima kitatokea kitu, either umeme umekatika, unaanza kupa production, au forklift imebeba vibaya ikaanguka. Kwa kwenye manufacturing kuna factor nyingi ambazo zinachangia kutengeneza scrap, ingawa lengo letu sio kuwa na scraps. Ndio maana tunajiwekea malengo kwamba angalau isizidi 3%.